Bahati nzuri hata kwamba masuala ya elimu ya juu ndio tuna ushirikiano kwenye muungano. Ukweli ushirikiano ni mkubwa sana. Yaani bila kabisa, bila hata kulazimishwa na sheria wala katiba. Kwa mfano, kwa upande wa Zanzibar wanatumia NACTVET sasa hivi inaitwa, kwa ajili ya kwenda kukagua vyuo vyao vya ufundi na hata kufunga baadhi ya vyuo, kuzuiwa, kuambiwa hapa bwana hujakamilisha taratibu. Hawana mamlaka ya kufanya kazi kule, kwa wanaitwa, wanaenda wanafanya kazi kwa ushirikiano tulionao. Na hata mitaala tunayoipitia sasa hivi, na hili ni zuri nilisema kwa kamati, ni muhimu sana kujua kazi ya mitaala imekuwa ikiendelea na hata wakati wa Mheshimiwa Ndalichako kuna timu kubwa inafanya kazi, lakini tulikubaliana baada ya rasimu kutoka, ile ndio itakuja kuwa ni msingi wa majadiliano ya umma, kwamba hatuwezi kwenda na karatasi tupu alafu useme toeni maoni, yani watu watakuwa wanaandika chochote, baadaye utaweza kusoma chochote. Kwa hiyo kazi inafanyika. Nimewatembelea wale watu, ile timu ambayo inaainisha maoni ya watu. Wako Wazanzibari wametoka kwenye taasisi mbalimbali za Zanzibar, wamekaa kule na wanafanya kazi hiyo. Kwa hiyo ni pamoja na mambo yote ya mitaala. Na Mheshimiwa Simai, tulianza vizuri na tulikuwa tumeshapanga mkutano, tumekaa naye mimi na katibu mkuu na yeye na katibu mkuu kule, tumepanga tukutane Zanzibar, ikiwa ni pamoja na kupitia mitaala. Sasa tumekubaliana kwamba hata kama elimu ya chini sio ya muungano, lakini maamuzi yanayofanyika na serikali ya muungano yanaweza kuwa na athari kwa Zanzibar, kwa sababu wanatumia baraza la mitihani kwa mfano kupima wanafunzi. Kwa hiyo tukasema tutafanya kazi kwa pamoja. Sasa Mheshimiwa Leila Mohamed ameteuliwa kuwa waziri wa elimu. Bahati nzuri tunafahamiana, nadhani kazi itaendelea kwenda huko. Kwa hiyo naomba niwatoe mashaka, hata bila sheria, bila tunashirikiana. Mbona tunashirikiana na East African Community, nchi nyingine ambazo hatukuungana nazo. Kwa Zanzibar ni rahisi sana. Kwanza kwenda Zanzibar tuwapenda sana ati. Tukialikwa kule. Na Wazanzibari wenzetu wanakuja huku, alafu wanafunzi wa Kizanzibari wanasoma huku, wako walimu wanafundisha. Ukienda chuo cha DIT pale, mmoja kati ya kama DVC vile, ni Mzanzibari, very bright lady ambaye amesoma nuclear physics. Kwa hilo halina wasiwasi. Kuhusu protective gear, Mheshimiwa, particularly tunaomba tulibebe kwenye nani, kwenye karakana ya useremala na sehemu nyingine zote. Employability, ili nitalisema kidogo. Unajua swala la employability, kwanza nianzie hapa wanachofanya kwenye chuo hiki hapa, ambacho kidogo tunahitaji kuwapongeza. Wanapitia na wenyewe mitaala na wamesha identify maeneo ambayo inabidi wabadilishe mitaala ili kuhakikisha kwamba wahitimu hapa wanaajiriwa zaidi. Nitataja maeneo mawili. Moja, wakati wa ujenzi wa hili bomba la mafuta kutoka Uganda kuja Tanga, wamekuja kugundua vijana wanaofundishwa hapa kuchomea welding ni wazuri kweli kweli, yani standard. Lakini sasa ili kampuni ambayo inaweza ikawa sued mahakamani iweze kumwajiri, wanahitaji kupata ile international certification. Kwa na sisi wanachofanya sasa hivi ni kuangalia ile mtaala nini tukifanye, tualike hawa mataasisi ya kimataifa yanayokuja hapa ku sign off kwamba mtu aliyetoka hapa anaweza akatimiza majukumu, kwa sababu ile ni kazi kubwa. Ikileta ajali, wale mabwana wakienda kwenye bima wataulizwa ulimwajiri mtu wa namna gani. Sasa vijana wetu ni wazuri, lakini kinachohitajika ni international certification. Tukiwa na hiyo haitatusaidia tu na wamesema wanapitia katika kozi zote ambazo ujuzi ule inabidi upate international recognition. Tukiwa na hiyo, soko letu la ajira haliwezi kuwa Tanzania tu. Anayemaliza hapa anaweza kaenda Kongo kufanya kazi, akaenda Kenya, akaenda mahali pengine popote. Kwa hiyo ni kazi ambayo wanaifanya. La pili ambalo wanalifanya, na aliniambia vile vile, ni kwamba kulikuwaga na distinction kati ya electrical engineering na mechanical engineering. Kwa mara nyingi ufundishaji hata ukienda chuo kikuu cha Dar es Salaam iko hivyo. Lakini sasa hivi wanasema mitambo mingi ambayo ni mechanical, uendeshaji wake ni electrical, unatumia. Kwa hiyo sasa wana ile kozi inaitwa nini?
Mechatronics.
Kwa hiyo wanafanya inaitwa mechatronics. Kwa hiyo ina maana unachanganya kozi moja inakuwa ni mechanical na electrical kwa pamoja. Kwa hiyo mtu anaweza kahandle hiyo. Kwa hiyo upitiaji wa mitaala unafanyika hapa kwa sababu utatuongezea employability. Sasa kwa ujumla wake, Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la employability lina sehemu mbili. Moja, lina uchumi wenyewe kuzalisha ajira. Na ukumbuke hili ni tatizo la Afrika nzima. Kwa hiyo inawezekana mtu akafikiria kwamba hapa tukimaliza tu mambo ya mtaala kila kitu basi employability itaongezeka. Nenda Egypt, nenda South Africa. Au South Africa ulikuwa unaona zile fujo zinafanyika kwa watu ambao hawatoki kule. Ni swala la kinyang'anyiro cha ajira.
Nenda wenzetu Kenya na kila mahali. Kwa hilo lazima tulijue. Tusianze kudanganyana hapa tukadhani kwamba tukimaliza upande mmoja tumemaliza. Kuna upande wa uchumi uunde fursa za kutosha kuajiriwa, lakini kuna upande wa kuandaa vijana kuajirika na kujiajiri, ambayo ndio kazi yetu. Sasa swala la kazi inayoendelea mitaala itabidi tupate muda wa kuja kufanya full briefing, kwa sababu hayo kwa kweli ni maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Pengine watu wamesahau, halijaanza jana wala juzi. Mheshimiwa Rais huyu tarehe 22 April mwaka jana, wakati anahutubia Bunge, alitoa maelekezo. Kwa hiyo swala la kupitia mageuzi ya elimu halijaanza jana, halijaanza juzi. Kalianzisha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pengine tunasahau. Na pengine kingine ni kwamba ile kazi ambayo imekuwa ikifanyika na nimekuta inafanyika, imekuwa ikifanyika kwanza kuandaa zile rasimu, na maoni yamekusanywa mengi mno, mengi mno, mpaka imebidi watumie software kuweza kuya, kwa maana yake nimewapitia pale Morogoro, inabidi watumie SPSS kuhakikisha kwamba wanafanya frequency, kwamba ni kitu gani ambacho kimesemwa zaidi. Nimetizama, nimewakuta wamekaa chumbani wamejaa kama hivi, wengi wana makompyuta wanapitia. Sasa watu walitoa maoni wengi, lakini wengine walitoa maoni utasikia bado wanasema kwamba hakuna kinachoendelea. Ndio ajabu yenyewe hiyo. Na niseme hili kidogo kwa sababu ni muhimu tusije tukajikuta tunaanza upya kazi ambayo ishafanyika. Hata swala la mitaala lilianza wakati tena Kawambwa akiwa waziri wa elimu. Kwa ile sera ya 2014 ilianza kuangalia masuala hayo. Kwenye sera kuna jambo dogo mwenyekiti, na sitapenda sana ni kupotezea muda, ambao ni swala ambalo lazima tulitafakari na tutakuja sisi na mageuzi makubwa sana tutakayo propose. Ile ndani ya 2014 walifanya utafiti wa ile sera, walienda mpaka nchi za nje. Juzi nilikuwa na Mheshimiwa Dr. Kitima, huyu katibu wa TEC alikuwa vice chancellor, asema alishiriki, walienda Marekani, walienda Ujerumani, wameita wa Kenya, wameenda mahali, wamecheck nchi zote, wakatengeneza sera ya elimu 2014. Tatizo ile sera baada ya kumaliza kuitengeneza, kwa sehemu kubwa watu walikuwa wanafanya hivyo ni educationists. Sasa kigugumizi mmoja walisema elimu ya lazima itakuwa sio miaka 7, itakuwa miaka 10. Lakini hakuna mtu alifanya utafiti kwamba maana yake kiuchumi, kibajeti ni nini. Sasa hata bila kujua maana yake kibajeti, ukawa na kigugumizi cha utekelezaji. Kigugumizi hicho. Na actually unaweza ukajiuliza swali, sasa hivi watu wanasema darasa 7 wanaajirika. Hata Profesa Kitila wanasema wanaajirika. Sio kwamba wanaajirika. Tatizo la ILO jinsi wanavyo assume kwamba mtu hana kazi, ni mtu ambaye anaripoti kwamba anatafuta kazi. Sasa darasa 7 anamaliza akiwa na miaka 14, anatafuta kazi wapi? And therefore ukichukua takwimu utamkuta hatafuti kazi. Unaona? Na ukiajiriwa for 2 hours per week, ILO inakuambia kwamba umeajiriwa. And I think these are facts people don't know. Kwa hata ile unasema chuo kikuu kwamba wanaonekana, kwa mfano watu wa hapa wanaonekana hawana ajira zaidi, you have to translate it kwamba hawa wanajua uwezo wako wa sokoni mkubwa kiasi kwamba ukiwauliza watakwambia we are looking for a job. Lakini darasa la 7 wanamaliza 14. Ile sera anasema lazima tufanye miaka 10 elimu ya lazima. Elimu ya msingi itakuwa miaka 6, elimu msingi nadhani. Alafu baada hapo 4. Na hiyo 4 itagawanyika sehemu mbili. Asilimia kubwa wanafunzi watafanya miaka 4 mambo ya ufundi na ujuzi. Watakuwa na masomo kama mawili tu au matatu. Lakini watajifunza kushona majaketi kama haya, watajifunza vitu ambavyo vitawapa ajira. Hiyo ni sera yetu ya 2014. Alafu wale wachache wanataka masomo mengi, waende kwenye masomo mengi, kwa sababu wako watu ambao hawataki maandishi kabisa. Wakimaliza hiyo miaka 6 wameshajifunza kusoma, kuandika vizuri na kila kitu, wanaenda kwenye mtiririko. Sasa tunaanza upya. Kwa sababu Tanzania tutakuwa tunaunda kitu kizuri, alafu wenzetu wanachukua, alafu tunaanza tena upya, wenzetu wanachukua, alafu tunaanza upya. Sisi tumeingia, tumeamua kwamba tumeunda timu ya kupitia ile sera inaongozwa na Profesa Uchumi. Kwa nini Profesa Uchumi? Kwa sababu it's not just a matter of education. Kwamba mimi nafahamu sana, nimesoma education, psychology, whatever. No, you have to explain budget yetu ikoje, projection za population yetu zikoje, demographic dynamics za nchi yetu zikoje. Si mnaona hii mnajenga, tunajenga, tunaona madawati, tunajenga mashule, baada ya miaka miwili unaambiwa tena kuna shortage ya madawati. Hatuna projection. Now we are going, hii timu inafanya inapitia sera hii, mapitio, sio kuibadilisha, mapitio na kuangalia mzigo wa kibajeti ni mkubwa kiasi gani. Na kama ni mkubwa tuna uface in kiasi gani. Kwa sababu sio lazima tutekeleze Big Bang. Nasema hivi mwenyekiti, kuwapa matumaini. Yaani kelele kwamba elimu yetu ni mbovu sana zipo, lakini zisitufanye tuanze upya kama ambavyo Makweta Alisimamia timu nzuri mwaka 1982, wakatuzunguka dunia nzima, akafanywa waziri wa elimu, tukaanza structural adjustment, tukaacha. Nimesoma ile ripoti ya Makweta, ni perfect, hatujaifanyia kazi. Alafu tumekuja tena na sera 2014. Mheshimiwa Kitila alichangia sana kwenye sera 2014, alikuwa kati ya watu walioenda kuichangia sana. Alafu tumeiweka pale, hatujatekeleza, alafu tuanze tena upya. Yaani tuanze tena upya, tuseme sasa tumesahau yote, tuanze afresh. Ile tunataka tuangalie budgetary wise ina impact gani. Alafu wale wanaofanya mitaala wanatengeneza. Tukishaangalia ile nani yake ya mapitio ya sera, mwezi wa 5 tutakuwa na mkutano mkubwa sana, kongamano. Naomba Mheshimiwa Rais aje alifungue kwa ajili ya kuweka sasa yale mapitio, tumeona nini na tunapendekeza nini. It's like a white paper wanavyosema. Na mitaala ile ambayo imepitiwa kule, na nimekuta watu wanapita chungu mzima, kina Profesa Masenge wa hesabu wameitwa, wanaenda watu chungu mzima wanatoa maoni mle. Sasa tuweke pale na kuonyesha watu gani wametoa maoni. Tutafanya kongamano la kwanza, tutafanya la pili, la tatu tunaingia kwenye maamuzi. Now we are willing to do radical changes kwenye education. Lakini tunaogopa kukurupuka au kujifanya tunaanza tena upya wakati a lot of investments have gone into what we are trying to do. Hiyo ita solve partially swala la employability. Kwa sababu nimesema uchumi wenyewe lazima uzalishe ajira na huku uandae watu na kuwapa zile soft skills za kwenda kutafuta ajira. Sasa tunachoweza kufanya sisi wakati tunafanya mapitio ni kujenga confidence kwamba watu wetu waajirike na nje ya mipaka. Tunaona wanaofundisha Kiswahili huko nje ni watu wa nchi gani? Kwa maana yake ni kwamba we have to build soft skills ambazo zitawezesha kwenda kwa. Mwenyekiti, nimetumia muda mrefu hili kwa sababu naogopa tunaweza tukawa tunarudia rudia mambo yale yale ambayo yameshafanyika vizuri sana. Na what you are going to do sasa hivi, we will use media effectively ili tusije tukaacha vacuum alafu watu wakaassume kwamba the government is doing nothing. The government has been doing a lot. Alafu number one, number pili, tusisahau aliyeagiza hii kazi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tusisahau, kwa sababu wakati mwingine tunaweza tukasahau tukadhani kwamba tunampa yeye shinikizo. He ordered it. Profesa Ndalichako amekuwa akifanyia kazi, nimekuta kazi inaendelea. I'm not going to start something afresh. I respect what has been done already, but you are going to build on a foundation that exists right there. Lakini tulichosema sisi tutafanya ushirikishi 100%. Yaani tutashirikisha watu ili baada ya kuanza tusije tukayumba yumba kama huko zamani unasikia mtu anaondoa ondoa combination, rudisha combination, ondoa michezo, rudisha michezo. We don't want to go that route. Lakini jamani, ndugu zangu wajumbe wa bunge, na ili tutapata fursa ya kulizungumza tena bungeni, we have enough. Tumesafirisha watu nje na rais ametoa maelekezo na atahitaji majibu, anasubiri. Kwa hata tukisema kwamba tunataka mageuzi ya elimu, labda tuseme tu tufanye mageuzi ya elimu kama alivyoagiza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Asante sana mwenyekiti.